Haiwezekani mwanamke nambaia kila kitu, nampatia kila kitu, kila kitu yote namwachia, lakini haridhiki, haridhiki. Ah! Wanawake wengine saa zingine sijui nini. Wacha nikunywe tu pombe. Ah! Yaani huyo mwanamke malaya kabisa.
Napenda malaya.
Yaani chakula nampea, pesa yenye nataka nampea, manguo nambaia, namvalisha, namlisha kila kitu, anasoma kila siku, lakini natoka kazini nampata na mwanaume mwingine. Inauma. Ah! Pita, mlango uko wazi. Eh? Vipi tena? Umerudi kufanya nini?
Babe, nimekuja kukuomba msamaha.
Msamaha gani tena?
Nilijua nilikukosea mume wangu, nataka tuishi maisha yetu ya kitambo.
Wakati ulikuwa unaenda kusimama na huyo mwanaume huko na kufanya mambo yenu, ulikuwa unajua fika kabisa uko na mwanaume na umeolewa. Si ulikuwa unajua wewe?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Eh?
Ndio, nilikuwa najua mume wangu, lakini naomba unisamehe, sitarudia tena.
Umeniumiza sana.
I'm sorry my husband.
Mwanaume hapendi kuchitiwa.
I am sorry.
Toka uende, sitaki msamaha wako. Toka uende.
Sasa mimi nitafanya nini?
Toka, toka uende, toka.
I'm pregnant for you.
Eh?
Nina mimba yako.
Eh?
Nina mimba yako.
Ebu, simama, simama, simama. Keti hapo, usikuwa umeleta mchezo hapa ya kuniingizia hapa uniambie niko na mimba yako ndo nikukubali. Kaa hapo. Umesema?
Nina mimba yako, nina miezi 3.
Unaniingizia? Eh?
Hamna.
Unaleta michezo ya sharukani hapa.
Mimba ni yako mpenzi wangu.
Kwa hiyo umeangalia ukaona chenye unaweza kuniweza nayo ni kuniambia uko na mimba yangu, uko na kiumbe changu tumboni.
Nina mimba, nina mimba, hata mwenyewe unaweza ukaisikia, nina mimba ya kwako.
Hebu ngoja. Nitawezaje kujua mimba ni yangu ama sio ni ya ule mshenzi ni mwenye nilimpata naye mkiwa mmesimama huko?
Mimba ni ya kwako, sina mwanaume mwingine kwa maisha yangu mwangu, nakuambia cha ukweli.
Umekuwa na huyo mwanaume kwa kipindi cha miezi mingapi hivi ama miaka mingapi?
Mwezi mmoja, mwezi mmoja mwangu, lakini mimba ni ya miezi 3.
Uko na hakika hiyo mimba ni yangu?
Mimba ni ya kwako mpenzi wangu.
Fanya hivi, wewe enda kwenu, hiyo mambo ingine tutakuja kusort.
Sasa tena kwetu kivipi na mimi nimeolewa jamani?
Tutakuja kupima DNA, twende.
Umeniona harusi mpenzi wangu.
Kwa saa hii toka uende. Wewe toka uende.
Unataka niende kwetu.
Bas. Toka. Bas wewe, mshenzi mkubwa sana.
Nina mimba yako.
Eh?
Nina mimba yako.
Ebu, simama, simama, simama. Keti hapo, usikuwa umeleta mchezo hapa ya kuniingizia hapa uniambie niko na mimba yako ndo nikukubali. Kaa hapo. Umesema?
Nina mimba yako, nina miezi 3.
Unaniingizia? Eh?
Hamna.
Unaleta michezo ya sharukani hapa.
Mimba ni ya kwako mpenzi wangu.
Kwa hiyo umeangalia ukaona chenye unaweza kuniweza nayo ni kuniambia uko na mimba yangu, uko na kiumbe changu tumboni.
Nina mimba, nina mimba, hata mwenyewe unaweza ukaisikia, nina mimba ya kwako.
Hebu ngoja. Nitawezaje kujua mimba ni yangu ama